Jamani, karibuni sana kwenye ROHOSAF'S Project. Nadhani leo tumejisikia na tumesafiri kwa umbali mrefu sana ili kwamba kuja kuwatafuta waandaaji wa swala nzima la tamasha linaloandaliwa na Methodist ni sekta ya tatu. Nafikiri kwamba kuna bonge la show ambalo tumelisikia sana kwa watu kwamba wanaandaa, ikatubidi tufunge safari ili kwamba tuje tuwaone ni kina nani wanafanya nini na kwa nini wafanye hicho kitu.
Asante sana.
Tumeshukuru sana tumekutana na kiongozi.
Asante.
Kwanza karibu kwenye project yetu.
Asante sana. Karibuni na nyinyi.
Asante. Mimi naitwa Alfani.
Okay. Mimi naitwa Kalulika Masongo.
Asante sana. Sijui wewe ni nani katika haya maandalizi?
Katika haya maandalizi mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi.
Aha, kumbe ni mtu mkubwa sana.
Yeah.
Ila sawa, asante. Nafikiri labda ungetuelewesha ni tamasha hili linaenda kwa jina gani ya albamu na mmeandaa nyimbo kama ngapi?
Tamasha hii inaenda kwa ujumbe ya naomba nikushaurie.
Yaani jamani, bila kusahau sana tuko naye hapa Kalulika Masongo ambaye ndo mwenyekiti wa kamati ya maandalizi kwenye tamasha hili ambalo nadhani kwamba kufikia tarehe 2 kila mmoja atakuja aburudike na atafurahi sana.
Ndiyo.
Hivi labda samahani mwenyekiti.
Bila samahani baba.
Katika kuandaa hii concert au hii tamasha, kipi ambacho mlikilenga zaidi?
Katika maandalizi haya lengo letu kabisa kwanza kabisa ni kusukuma injili ya Bwana ili isonge mbele.
Okay? Asante sana.
Na lengo la pili ni kutafuta namna gani tunaweza tukapata sapoti ili hii kwaya iweze kusonga mbele kwa kutoa albamu nyingine ya tatu.
Okay, alafu nikikumbuka kuna albamu yenu nyingi zipo mtandaoni.
Yeah.
Na kuna ambazo sijui ni zina nyimbo za kibembebembe, lakini pia kuna zingine ambazo ni Kiswahili tu.
Ndio. Ndio.
Na sijajua sana ni kwa nini mnapendelea sana kuweka nyimbo za kibembe kwenye albamu zenu.
Sawa, tunapendelea kuweka nyimbo za Kibembe kwa sababu unajua sisi ni Wabembe na zaidi sana Wabembe huwa wanafurahia na wenyewe wasikie ile lugha yao ikiwa inaimbwa mtandaoni.
Alafu nafikiri so unajua tarehe 2, kabla ya tarehe 2 kuna tarehe 1 ambayo kila mtu anakuwa anasherehekea mwaka mpya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa sijui kwa nini hamkuweka tu tarehe 1 hadi mweke tarehe 2.
Tulitaka tuweke tarehe 2 kwa sababu gani? Ile tarehe 1 vurugo zitakuwa nyingi sana, watu watakuwa wanasherehekea na familia zao, alafu ndo tukaona sisi hii tarehe 2 na sisi ndo tuje sasa tuburudike.
Au mlifikiri mkiweka hivyo labda familia za watu wote zitakuja zing'ang'anie kwenye chakula chenu, ndio maana mkaamua muahirishe.
Hapana, hapana, hapana.
Ila sawa, pamoja na hilo ndugu yangu, pamoja na hilo nafikiri mambo si mabaya sana na kila kitu ni kizuri, kitaenda katika usawa kama tunavyodhani.
Hapana. Ndio. Ndio. Okay.
Hivi mnajiandaaje hadi kufikia leo? Maana tarehe 2 si mbali, leo ni tarehe 6 mwezi wa 12.
Ya, ni kweli kwa kweli tunajiandaa sana.
Yeah.
Mpaka sasa hivi tumeshaandika zile kadi za michango, tumeshasambaza na tumeshaanza kukongoa pesa na tunahitaji mpaka itakapofika hii tarehe 2 tutakuwa tumeshajiandaa vizuri sana.
Okay. Asante sana. Na nadhani kwamba mambo ni mazuri zaidi.
Okay.
Maana kila nikifuatia channel yenu YouTube naona mambo si mabaya na kila kitu kinaendelea kunoga kila leo na baada ya leo kabisa.
Ndio. Ndio. Yeah.
Na vipi kwa ya master wako unaona wana ujasiri gani au wana hadhi gani katika maandalizi haya?
Ni kweli siwezi kujisifu lakini
Okay?
kwa uwezo wa Mungu naona tutapita, tutafaulu zoezi hili. Maana zoezi wanalolipiga hapa si mchezo babake.
Kweli.
Yaani wanapiga mziki hapa ni hatari kabisa.
Na natamani hata ningesikia kidogo tu. Jamani, leo ni tarehe 6 mwezi wa 12 ambako tunakimbilia kabisa kwanza kufikia kwenye kumbukumbu takatifu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Yeah.
Sijui hapa mnatuambiaje kabla ya kufikia hiyo tarehe 2?
Christmas. Yaani hapa tuna kazi kubwa sana.
Okay?
Kwaya hiyo hiyo moja kwanza wana maandalizi ya nyimbo za Christmas.
Sawa sawa.
Yaani ni mchaka mchaka kabisa, wanapiga nyimbo za Christmas pamoja na nyimbo za kuandaa hii tamasha.
Na katika hayo maandalizi, ndugu kiongozi, katika hayo maandalizi, hivi amdhani kama inaweza ikatokea mkajikuta mpo stage alafu mnaanza kutuimbia nyimbo za Christmas kuliko za albamu mlioandaa?
Hiyo haiwezi katokea hata saa moja.
Basi mimi nafikiri vizuri sana pia.
Tuko makini sana. Naona kwaya master pamoja na waimbaji wake wote wako makini sana.
Hivi nyuma ya pazia ili kwamba haya yote yaweze kufanyika, nani amesimama?
Hilo haliwezi likatokea. Hapo nyuma ya pazia hapo kuna mtu aliyesimama hapo nyuma yangu. Kwanza wa kwanza umwangalie ndo huyo hapo. Na mwingine zaidi sana ni Christophe.
Christophe.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Huyo ndo anaitwa nani?
Huyo anaitwa Munga.
Alafu jamani, si mnajua Mmoja anaitwa Monga, mwingine Christophe.
Yeah.
Watu wanapojisikia kwamba hawa watu tuwatoe, lazima mfanye kitu ambacho kitakachokuwa ni kizuri.
Ndio.
Lakini pia na mimi sina mashaka na nyie, maana nimewasikia sana, nafuatilia mambo yenu sana, na hadi tumefikia leo baada ya kusoma bango kama hili tukaona hapana, si vizuri tukakosa kuwatembelea watu. Na nadhani leo ni tarehe 6 na nafikiri mambo yataendelea kunoga na mazoezi yataendelea kufanyika kila leo. Niombe tu kwamba tuzidi kuwa pamoja sana, tuzidi kuwasiliana, lakini pia tuhakikishe ili gurudumu limeweza kufika mahala pake.
Asante sana.
Nashukuru sana kiongozi kukutana na wewe.
Asante sana, mimi nashukuru sana.
Sawa, karibu tena kwenye project yetu.
Asante, karibuni kwetu tena.
Asante.
Haya.